Mara nyingi tumezoea tukienda kwenye matukio tunakuta mama, kina mama, labda utaambiwa mama wa kambo, sijui mama mkubwa, sijui shangazi. Mara nyingi ndio huwa wanawafanyia watoto vitendo vya ukatili vya kuwapiga. Lakini safari hii imekuwa ni tofauti. Baba mzazi ndo amekuwa akimpiga mtoto wake huyu mpaka kumtoa alama kwenye mwili. Sasa kitendo hicho kiukweli hakikuwafurahisha majirani wa eneo hilo. Wamekuwa wakivumilia kila siku baba akipiga huyo mtoto, lakini wameona kwamba imepitiliza kwa sababu baba sasa amekuwa anampiga mtoto mpaka anamng'ata, anampiga mtoto mpaka anamtoa majeraha mtoto, alama za fimbo mwilini kama hivyo ambavyo wanaona. Sasa majirani baada ya kuona hivyo, hicho kitendo kimewaumiza, ukizingatia kwamba mtoto amefiwa na mama yake mzazi mwaka jana. Kwa hiyo hapo anaishi na baba yake na mama yake wa kambo. Lakini majirani wanakuambia mama wa kambo yeye wala hampigi huyu mtoto, ni baba mwenyewe. Na mama alivyoulizwa, mama, kwa nini huwa utetei mtoto wako akipigwa? Mama amesema kiukweli, mimi nilishaondoka mpaka nyumbani kwa sababu ya hilo tatizo la huyu mwanaume kumpiga huyo mtoto. Ni kitendo ambacho hakifurahii mwenyewe, anasema. Anasema alishaongea. Hebu msikilize hapo.
Niliongea sana hata mashahidi kutaka niwaite na waite.
Ngoja nikwambie,
Ulikuwa unamwambia mumewe asimpige
Namwambia na naongea naye na nishawahi kuondoka kwa sababu ya hiyo hapa. Hata juzi alipompiga mimi nilikuwa nimeenda kwenye msiba sikuwepo. Na nilivyorudi nilimwambia.
kwamba unakosea?
Mpaka nikataka hata kuongea na mpaka na marafiki zangu alikuwepo, hata wakaka hapo bajaji hapa nilikuwa naongea nao.
mimi Mama Shadia
Kumpiga mtoto sio kumfundisha.
Sema watu walisema walimsema, mwenyewe akasema hatarudia tena.
Mama Shadia, mimi nakulaumu kitu hiki kimoja. Mimi kila siku mimi napita hapa na wewe pale nyumbani kwangu unakuja. Mimi ni mjumbe wa kwenu nyinyi hapa, si ndio? Wa mtaa mzima mpaka uko bondeni. Wewe umeona tatizo nyumbani kwako, wewe mume wako kila ukimwambia sababu ya mtoto haelewi, ilipaswa wewe utoke. Mimi mama nimekuja mjumbe.
Ukaenda kumwambia mjumbe.
Nimekuja mjumbe, mume wangu mimi yule mtoto yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini kila nikimwambia mume wangu hanisikilizi. Lakini mimi naona baadaye ni mimi mzazi, mamake amefariki, lakini kifo hakina nani hii. Unaona, kama tumeshindwa mume wangu tumchukue tumpeleke sehemu.
Sehemu nyingine.
Kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo sababu mwenyewe na wajukuu pale. Wana wengine wanasikia, wengine hawasikii. Hivyo tunakwaruzana. Si ndio hivyo?
Vidole ndio maana vidole havilingani.
Lakini havilingani. Lakini mtoto kila siku akirudi, wewe umefanya hivi, wewe sijui nini, usifanye hivi, sijui nini, unamwambia kirafiki, mimi nitakuja shuleni, mimi nitakuja kufanya nini, mtoto naye anakuelewa. Lakini wewe mama mtoto, mama mtu unasema ah, shauri yake mamake sasa alikufa na huyu mtoto mimi si wa kwangu. Baba Shadi atajua mwenyewe na mtoto wake.
Usiseme hivyo, ya Mungu ni mengi.
Yaani usiseme hivyo
Ndio hiyo.
Mimi sijaisema hivyo
kabisa.
Unaona?
na wala sijai kufikiria kitu kama hicho.
Sababu wewe ndio ungechukulia mkazo. Wewe ndio unamlea huyu mtoto. Huyu baba Shadi anampiga, lakini lawama lote liko kwako wewe.
Ni kweli kama hivyo watu wanavyosema mamake hata asemi kitu, mamake sijui hivi, hata kwa vile sio mwanae wa kumzaa, umeona?
Liko kwako wewe.
Lawama inakuja kwa kumbe wewe upendi mambo yanayoendelea.
Kuanzia leo, mimi kuanzia leo kwanza naondoka hapa hivi, naenda kuanza maisha yangu, nitaenda kwa ndugu zangu kukaa bwana na watu sitaki.
Kumbe wewe baba Shadia
Kwa sababu ya hiyo huyu mtoto.
Kwa sababu mtoto anataka aondoke kwa mumewe.
Hapa makosa ya babake ni saa kabisa.
Yaani wewe una ngoja.
Wewe mbona kwani unalaumiwa wewe? Wewe unalaumiwa kwa kutomtetea.
Kwani wewe unataka kuondoka nyumbani kwa sababu ya huyu mtoto?
Sometimes nipo kwenye
sio baba Shadia, wewe
Wewe usiondoke nyumbani. Unajua
hiyo kumpiga sijaimpiga
huwezi
ngoja nikwambie.
mtoto hata
kuondoka sababu ya mtoto.
Ngoja nikwambie.
Kwani
siku moja.
Najua hujaipiga.
unafikiri wewe unaambiwa ndio ulompiga? Wewe uambiwe umempiga.
Wewe huwezi kuondoka sababu ya mtoto.
Mama Shadia, unataka kuondoka nyumbani kwa sababu ya huyu mtoto au kwa sababu nyingine?
Wewe ya mtoto.
Na katika kuulizwa ulizwa baba, kiukweli baba alikuwa mkali. Baba sana sana alidai kwamba eti majirani zake wanamfuatilia mambo yake nini nini, yani kama vile wanamuonea sijui, yani unajua yeye alikuwa katika harakati za kubishabisha na nini kwamba sio kweli. Yeye mtoto anaumia huko na wenzie akiwa anacheza sijui anaruka mitaro na nini ndo anaumia, lakini sio kama kweli yeye anampiga. Msikilize hapo baba.
Mtoto huyo amefundishwa
Amefundishwa aongee?
aongee kwamba huwa ama yule mtoto ni mtundu. Yule mtoto nishaitwa hata polisi pale karibu ya mara mbili. Amekutana kwenye makundi ambao wanakucheza karata. Naitwa naenda kuchukua. Sababu nilishaandika namba za kwangu mimi na za walimu shule afike. Wakati yuko darasa kwanza, sasa hivi kaingia la pili. Wanakuta kwenye majumba wanacheza nini? Karata. Ni makundi ya watoto wengi. Sawa. Sasa tujue hao wamekutana huko shuleni au mitaani hatujui. Sawa. Nilipoenda kumchukua polisi pale waliniambia bwana kikubwa hapa nenda nini? Nenda naye mpaka shuleni mkajenge na wale walimu. Kwamba mtawajuaje wale marafiki wa huyu dogo. Labda hao ndio wanaomsonga. Wao wanakaa kwenye makundi wasiende shule. Sawa. Mimi huku kweli nyumbani akija huwa nampiga, lakini sio kwamba sijui kuna kusema sijui ufanye nini, sijui ufanye nini. Hivyo ni vitu ambavyo Huyo mtu namfahamu vizuri. Anamwambia kila kitu mwambie baba ndiye alifanya. Ana makovu mengine yeye mwenyewe kumuuliza anasema walikuwa wanagombana na wenzake huko. Yametokea yale makovu, si kudondoka mara kufanya nini. Sawa.
Sio kama wewe unampiga wewe mtoto jamani, mtoto mwenyewe anasema anapiga.
Kumchapa mimi siwezi kumpiga mpaka kuweka alama.
Ngoja niwaambieni kitu, tusiende sana bibi bonge.
Sawa. Huyo mtu ndio nakwambia mimi ndio najua.
Mimi ndio
Huyo mtu anadili sana yani labda ananifahamu sana mimi vizuri, sawa? Umeona? Lakini masuala ya kumfundisha yule mtoto, anamfundisha yeye. Sasa kama mimi nisema hivi, kama nimesikia hata huko mtaani, kama anaona labda mimi labda namtumikisha sijui anafua, sijui nampiga mpaka
Na leo yenyewe nimemuuliza mbona mikono yako ya baridi, akaniambia nilikuwa nafua. Kaja yule mtoto sasa nimetoka kufua.
anatoka kufua. Sasa mimi nishamkatalia mimi kufua, naomba nguo anafua mama yake. Sasa hao wanasema sijui anatumikisha kufua. Yani mimi na wao ndio hakuna kitu. Yaani wananitakia mimi labda mabaya. Sawa. Hiyo habari ninayokuambia
Kwamba ni wagomvi wako au ni
ndio nasema hivi, hao watu huko mbele labda nimegombana nao, labda sina ile maongezi nao yaya hapa na pale. Sawa. Nishakataa. Sasa wamechukulia kwamba wachukulie kwa mtoto kwamba nionekane mbaya. Sawa.
Lakini mtoto anaonekana kabisa hapa mkononi, maana mpaka nikamuuliza umefanya nini hapa, kama amevimba hivi, kama alama imepita ya fimbo kabisa. Akaniambia hapa baba mimi amenipiga na fimbo kubwa.
Mimi sijampiga na fimbo mpaka kumweka alama.
Jamani, tusiongelee mtoto, si yuko jirani, aletwe mtoto hapa.
Kwa hiyo zile alama. Lakini majirani mwenzangu hawakumwacha, walimwambia ukweli, unampiga huyo mtoto, na hawajaogopa kumwambia, walimwambia mbele yake kwamba wewe huyu mtoto unampiga.
Ni kweli baba anampiga huyo mtoto, sio uongo, na aletoa taarifa sio mtu mwingine, ni mimi ndio niliokupigia simu.
Najua ni wewe, wewe.
Na mimi nimepiga simu baada ya kutoka Moshi kuja kumkuta mtoto yuko vile, ndo kumuita mtoto kumuuliza umefanya nini, akaniambia nimepigwa na baba.
Ndio nasema hivi. Hivyo vitu mpigisi.
Na sio mara ya kwanza nampiga huyo mtoto.
Anampiga sana
Huwa anampiga tena sana mara nyingi mno.
Napompiga wewe unakuwepo? Nampiga nani?
Ni mara nyingi sana nampiga.
Na nini nampigaga?
Kuna kipindi alimkata nasema alimkata na kisu au na mkasi.
na kisu.
Hata wale wengine wadogo wakija wa huyu hapo mwambie.
Nilipomkata na kisu ni wapi?
Na mimi mara nyingi nishamwambia huyo mke wake, nikamwambia hivi, mbona huyu baba anapenda kumpiga huyu mtoto kwa sababu gani?
Kwani wengine hawapigi?
Mpelekeni kwa mjomba wake. Wallahi na hapa dini langu Kristo hajawahi kumpiga Shadi anapompiga huyu mu. Yaani nimeamua kujitoa mimi mwenyewe mwanga mama Shadi, mama Safi kwa kitendo anachofanya yule mtoto.
Wewe una lako na nini?
Ndio maana nimeamua.
Unanitafuta wewe.
Usije ukasema kwamba ni mdogo wangu mama Fina wala kitu gani, mimi peke yangu. Na asubuhi nimeenda nimemgongea yuko ndani na mke wake amelala. Nikamuita mke wake nikakaa naye pale kwenye banda. Nikaba mimi nimempigia Geah Habibu. Huyu mtoto apelekwe kwa wajomba zake kulikoni hicho kitendo anachofanyia babake hapa.
Ila nikwambie kakaangu, unajua ni kosa kisheria kumpiga mtoto hivyo, eh?
Najua.
Mtoto ni wa jamhuri, mtoto ni wa serikali. Leo hii unampiga yule mtoto ukimdhuru, si umemzaa mwenyewe yule, na unasema unamkanya haendi shule, sijui anacheza karate. Hivyo vyote unavyovifanya, ukimdhuru yule mtoto kidogo, ukae ukijua kwamba jamhuri itadili na wewe.
Sawa.
Yaani vizuri kabisa itadili na wewe. Utapoteza kila kitu chako.
Mimi kumpiga mtoto mpaka kumzuru siwezi, kwa sababu hata pale shuleni hata polisi wenyewe walivyomchapa wanasema sehemu za kupiga ni hizi na hizi. Hizo haya anayokuambia huyu ni vitu vya Mungu. Mtoto mwenyewe mtukutu.
Hivi jamani, zile alama nani hajaziona kule mgongoni?
Mtoto mwenyewe anaruka mitaro nani ndo anajua anaumia mwenyewe. Sawa. Hii ni difu tu ya kwake yeye na mimi.
Niwaambie kitu, nyinyi mtabishana mpaka asubuhi.
Kamlete mtoto.
Ni kwa nini mtoto yule asije? Kwa sababu anaweza
Mtoto
Kamlete.
kujieleza.
akaitwe. Hebu nenda kamuite mtoto.
Kamwite yule mtoto.
Nakwambia kwani mara ngapi wanamfundisha?
Unafahamu la mtoto ukimfundisha
Jamani, Mama Safi, naomba niongee dada, ansi samani. Huyu baba anataka kujenga ubaya mimi. Mimi naomba niongee, mimi ndo naishi na huyu baba. Mwanzo mwisho. Mama Safi sikuletaji malalamiko mtoto anapigwa.
Umeshaniletea.
Mara ngapi? Ni kweli dada, mtoto ni anapigwa, sisemi uongo. Sasa mimi naamua kujivua gamba.
Huyu ndo mpangaji mwenzake.
Mtoto ni anapigwa. Mtoto anajaza maji mpaka saa 4 za usiku. Sisemi mimi, kuna wapangaji. Mimi kuna siku mpaka Sela aliniambia kwa nini hawajali watoto? Mtoto kadogo hivi.
Nguo anafua mama yake.
Kanajaza maji mpaka saa
Hiyo
Kwa hiyo
4.
Nimesahau.
Nguo za
anadeki.
yeye mwenyewe anakimbia kufua.
shule, sikiliza sasa, nguo za shule akitokaga, sometimes unakuta anafua nguo za shule, atafua za kwake, atafua za mdogo wake,
Shoga yangu nimesahau kabisa. Nitakupa sasa hivi. Hebu subiri kidogo.
Aliambiwa afue.
Kaa tu hapo.
ataosha hadi vyombo. Ukisema mimi namfundisha, sijawahi kumfundisha. Afu ubao unajengea, sijamfundisha, mimi ndo naongea
Mnamfundisha na ndio maana
Basi.
ukweli.
hapa.
mimi
Chochote.
Ngoja ngoja Baba Shadia,
hao wanamfundisha hao kwamba aseme mimi ndio nampiga.
Mimi sijaongea chochote. Ai, nani bwana?
ngoja Baba Shadia, Baba Shadia,
Msimtishe.
Mnacheka nini?
Baba Shadia,
Wala hapa anataka kumtisha.
Mnacheka nini?
Mo.
Kutaka kumtisha mtoto, njoo.
Baba Shadia, wewe jina lako nani?
Yaani
Mjumbe, mama mjumbe, njoo mtoto. Ngoja tumvue t-shirt.
Eti mimi namfundisha. Mimi nakaa naye saa ngapi? Kwani mara ngapi unampiga? Mimi simwambii Mama Safi, hamna siku
Mwangalie mama huyu mtoto.
hebu
Sogea bibi akuone.
sijamletea Mama Safi malalamiko.
mimi sijawahi kumuona.
Mimi kila siku namwambiaga Mama Safi, hamna siku nampiga huyu mtoto, naweza kumwambia Mama Safi mwenyewe si anasikia.
Sogea bibi akuone.
Wewe jina lako nani?
Ulifanya nini hapa? Hapa ulifanya nini Mungu?
Mtoto maskini wa Mungu, malaika wa Mungu huyu anajua nini huyu?
Baba alikupiga?
Cha kuendelea.
Unasikia anasema baba alinipiga.
Na nafika wakati yeye tunamuuliza anasema yeye alidondoka, alikuwa anacheza na wenzake.
Njoo mu.
Baba amenipiga.
Na hapa anaogopa, anajua Mama mjumbe
Na alipigwa na watu, mimi niko Moshi mpaka mashahidi walimuona kina baba
Ah,
mshike hivi hapa.
nani kapigwa mkono kavimba mpaka
yeye mwenyewe nimemuuliza kanambia
Mshike mama hapa,
Hicho nakwambia hivyo ni vigizo vya kwenu
baba.
mshike hapa hivi.
nyinyi.
Kama hivi pana ugumu hivi, hapa hapa.
vigizo za kwako mwenyewe.
Hata nafua sijui anajaza maji.
Hapa pa.
Kwani maji kwani nyinyi waneno hawajazaki maji
Maji nani anachota?
Nataka kusema wanajaza maji bwana.
pale?
Maji anachota nani? Maji anachotaga nani?
Ni vipi nyinyi?
Wewe. Aha. Basi.
Yaani kakangu msio mnafanya hivyo jamani. Hii ni dhambi.
Nakwambia hao
Yaani huyu mtoto kiujumbe unamnyanyasa huyu mtoto.
kama anajataka mimi.
Ndio leo sema umtaki.
Angalisha tumbo. Si alama za fimbo hizi.
Simtaki ulimzaa wewe.
Alafu ile leo mtoto anapigwa hivi unaangalia.
Kwani una uchungu naye sasa?
Sisi hapa tumekuja sababu ya mtoto. Mimi mwenyewe mtoto hata nikimuona huko mtaani asomi, mimi mwenyewe nakwenda kwa yule mtu. Huyu mtoto kwa nini asomi? Kwa nini nakuwa hivi? Sababu ya nini? Kumnanii mtoto. Mimi kweli nilikuwa sina habari ya huyu mtoto. Mimi ningemuingilia yeye huyu na mume wake, ningemuingilia mke wake, ningemuingilia. Sababu hivi vitu nyinyi, huyu mtoto kama mama yake amekufa, Mama Shadia ndio mtoto wako wewe. Wewe ndio mtoto wako.
Alafu na hawa majirani kuzungumza wana haki
Ehe.
Mary juzi kaniambia akipigwa mtoto tuandamane.
kwa hichi kinachoendelea, kwa sababu hana wa kumtetea. Kama baba yake
Mimi juzi Mary amekuja akaniambia Mama Fina,
Kwa nini
mzazi ndo
unamwona huyu mtoto?
hamkuandamana leo?
Mimi nilikuwa Moshi na mimi juzi mpaka juzi namchukua huyu mtoto
anamfanya hivi, hana mtu mwingine wa kumtetea.
Kwani hapa mko wangapi?
video mimi naimrekodi.
Muulizeni na yule pale, muulize nani alimpiga huyu.
Msingeandamana, hawakuwepo hata wengine wakaandamana.
Huyu si mdogo wake?
Yule hapa ndio mdogo wake.
Mdogo wake muulize.
Anasema
Anasema Tarki.
Anaongea vizuri.
eti Tarki.
Njoo. Njoo salimie.
Kwani si wote hao mnachukua mnawafundisha wafundisha?
Njoo.
Hadi huyu pia anafundishwa
Nani piga mwapa? Baba.
baba. Kakaangu polisi nani mahakamani umeshafungwa.
Anifunge sasa. Anifunge.
Baba ndo alimpiga.
Lakini hata mama mwenye nyumba mwenyewe amesema kwamba huyu baba anampiga huyu mtoto, anampiga mpaka anamng'ata. Lakini mjumbe alimueleza, alimwambia anamuomba kwamba hii iwe mwanzo na mwisho, hataki tena kusikia kwamba mtoto anapigwa. Akisikia tena mtoto anapigwa, atakachokifanya yeye ataandika barua iende serikalini, halafu baada ya hapo achukuliwe apelekwe polisi kwa kosa la kumfanyia huyu mtoto vitendo vya ukatili.
Wako watoto mkanye taratibu, sio unamkanya kwa aina hii ya majeraha, alafu hapa umemuuma na meno. Wewe baba Shadia, mimi nimeambiwa umemuuma na meno hapa, nini nimeshangaa. Nikasema yule baba hanywi pombe, havuti bangi, hapa kamuuma na meno.
Kamng'ata mwanae?
Kwa sababu gani? Kwa sababu amemwambia aandike mbili sijui jumlisha mbili, mtoto haelewi.
Kamng'ata. We baba wewe, we baba wewe.
Yaani na meno kabisa, na meno baba Shadia.
Pia huyo
Kweli sio
We baba wewe.
Bwana baba Shadia hapa kwenye bega umemuuma tu juzi juzi, umemuuma na meno wewe, umemuuma na meno.
sijamng'ata yeye ile
Sasa
Yaani mimi sikuamini.
utumano
unampigaje mwanao mpaka unamng'ata kakaangu? Hata mtu akisikia si aibu hiyo, baba mzima unamng'ata
Anasemaje?
sijamng'ata mimi.
mtoto wako. Uone vibaya?
Yuko eh?
Hivyo ndio kwambia hao waliomfundisha kwamba aseme hivyo.
Hayo meno yametoka wapi sasa? Hayo meno yamefundishwa na wewe ang'ate meno onekana.
Alafu meno ni sumu, unaweza ukaua mtoto wako. Meno ni sumu sana.
Kwanza unampigaje mtoto wako mpaka unamng'ata?
Alafu ni kitu gani hasa kikubwa cha kufanya mtoto mpaka ukawe meno kabisa wewe baba
Eti
Kisa mtoto hajui kusoma. Kwani usimfuatilie huko shuleni kwa walimu wake ukajua tatizo ni nini?
huyu mtoto?
Mfuatilie huko shuleni.
hata mama yake kwa alipo mwenzangu data yuko radhi.
Ngoja nikwambie.
Yaani kwa kweli nasema kama mtu anakufaga kweli, yani basi umma ndo amekufa moja kwa moja, lakini ingekuwa mimi ningeamka.
Nisikize nikwambie, mbali na kumfuata huko shuleni. Mbali na kumfuata huko shuleni, hata akikaa naye taratibu. Unajua mtoto ukimfanya rafiki unajua tatizo lake. Lakini ukimfanya akawa adui, huwezi kujua tatizo lake. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tushinda.
Hebu tutulie, ngoja nikwambie.
Unafahamu hata kama tukienda polisi mambo yakawa ni
Kelele haziwezi kuweka mambo haya yakaenda sawa sawa. Tuongee tu taratibu.
na mimi ndio maana
Mimi ninachokuomba, ngoja Bibonge. Mimi ninachomuomba baba Shadia kitu kimoja na mama Shadia. Naombeni kitu kimoja. Ukiona mtoto amekuwa ni mzigo kwako, mama yake ameshafariki, ana ndugu zake bado, kuna kaka zake yule mama, ana wadogo zake.
Wajomba, kuna mama wadogo, kuna mama wakubwa.
Na wewe pia una dada zako, wewe kama wewe una dada zako ambao ni shangazi zake, una wengine ndugu, unaona pale patakuwa mahali salama, aende.
Ameshindwa kabisa, kuna serikali wa jamii upo, wanalea kabisa watoto.
Kuna ustawi wa jamii. Wala ulipia hata shilingi.
Ulipe hata shilingi, unamwacha mtoto analelewa na serikali. Kama mmeshindwana, kuliko hivyo unavyomfanya, atakuletea kesi huyu kaka, maisha yako yataharibika.
Sana sana. Na mtoto mwenyewe anasema ukweli.
Na licha ya hivyo
Mtoto mwenyewe
Kwani mimi sijasema huwa simpige, nimpige na mpige na mweka alama.
na baba Shadia.
Yeye mwenyewe mtoto mwenyewe.
Sasa hizi alama kazipata wapi?
anasema,
Kasipata anacheza na wenzio huko
Huyu
Fimbo,
anacheza karata.
kasema, ngoja.
watoto wenzao wanamchapa fimbo.
huyu hapa akasema mdogo kabisa, akasema huyu kapigwa na
Huyu hapa kasema baba kampiga.
Sana maka na
baba.
Amemuuliza hapa kufanya nini?
mimi nampiga sana nampiga na mweka alama.
Muuliza huyu mdogo. Kasema baba kampiga.
Inawezekana unampiga kakangu kwa hasira ujui, kumbe tayari mtoto ameshatoka alama hizi hapa.
Hizo alama alianza mwenyewe kutokana na utundu anakocheza.
Sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri kabisa.
Hapana, hizi alama ni za fimbo.
Baba Shadia, mtoto kama haelewi darasani, watoto wote sio kwamba kwako tu ndo haelewi darasani.
Wako watoto wengi hawaelewi darasani. Lakini suluhu ya kumfanya mtoto aelewe darasani sio fimbo.
Alafu kila mtu na kipaji chake.
Hata kidogo sio fimbo. Nenda na mtoto taratibu uje. Na siku ile nilikuita hapa, nilikwambia sijakwambia? Nikamwambia nenda na mtoto taratibu. Uende shuleni kwao. Ukaulize tatizo la mtoto wangu ni nini, mbona haelewi? Shuleni wanaweza kukwambia. Au hapa nyumbani ukikaa naye taratibu, mtoto mfanye awe rafiki. Mimi na watoto wa ndugu humu ndani kibao. Mfanye awe rafiki ili akwambie kinachomsibu. Huyu mtoto sasa hivi akipata tatizo la aina yoyote ile, maana sasa hivi kuna watu dunia imebadilika. Sasa hivi mara kabakwa, mara kafanya nini, mfanye mtoto akwambie. Lakini mtoto anakimwambia baba, takung'uta, anavumilia.
Atanipiga, ananyamaza.
Ile inaendelea mpaka wewe uje kushtuka tayari biashara ishaisha.
Alafu unavyompiga unamtia ununda, ataona nyumbani hakuna amani, niende wapi? Sina sehemu salama.
Yaani kengele ikilia shuleni tu.
Anaweza akaona sehemu salama ni huko kwenye manani, kwenye mbaya.
Sehemu mbaya ambazo ni sehemu si salama.
Wala nini hatukwenda. Tunasema hapa ya leo hii, ya leo.
Hapa hii kesi inazungumzwa hapa na mjumbe kabla haijafika serikali huko mbele.
Ehe. Ehe, mbele. Wala sisi hatukutaka kwenda huko mbele. Kama tungetaka kwenda huko mbele, naona hapa sisi tungefika.
Mimi watanisaidia wale polisi wameshaniitia mara ngapi nikamchukua hao.
Tungeenda mbele.
Sasa polisi ndio amekuruhusu mpige mtoto hivi?
Mpige.
Eti.
Wewe huwezi kumpiga mtoto kusema hivi nini?
Mpeleke sasa hivi afu aonekane na makovu alafu useme kwamba
Mpeleke na makovu uone kama watakuwa.
Watanigeuka, lakini kwani jela huko wanaenda wengine wana makosa.
alikuwa kwenye majumba huko.
Si vikisu vikisu kama hivyo watu wanakuja
Sio hivyo.
Jeuri.
kuchokonoa utafikiri ninakula
Yaani ni
Baba,
kwao. Na nishakuja kuomba kitu kwako.
jeuri.
ngoja kwanza nani? Baba Shadia, wewe unazungumza hapa kama kwa hasira au kwa vipi au tukuoneje? Lakini sheria ikichukua mkondo wake, wewe hutazungumza hivyo.
Mimi wacha sheria ichukue, lakini mimi sifuatilii kama nyumba ya mtu kwamba si anakula nini au anavaa nini.
Unaona? Ehe. Ngoja basi nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi nachosema hivi, jamani.
Lakini kuna vile vitu Baba Shadia, kuna vile vitu mtu anafuatilizia. Unaona kila siku huyu chumba mtoto anapigwa, mtoto anapigwa.
Jamani,
Kuna uchungu, umeelewa?
Mimi nachosema jamani, nachosema hapa.
Kwa mbona hata kama ni wa kwako wewe sio wa kwako.
Waliniita mimi wakaongea na mimi.
Umesikia nachosema hapa?
Mtu wa jeuri kama hivi unaweza kumuita mtu jeuri kama hivi.
Useme mimi sina nani hii tu leo sikuja na karatasi hapa.
Siwasikilize kwa sababu naona cha pombe cha nini?
Mimi nitaka tuandike majina ya wote.
Jeuri kama mtu jeuri kama
Watanisaidia nini?
Unaona?
wewe.
Na mimi Baba Shadia leo ndio mwanzo na mwisho.
Ndiyo mjumbe.
Leo ndio mwanzo na mwisho. Unasikia? Leo ndio mwanzo na mwisho.
Na mwisho mjumbe.
Mwanzo na mwisho. Likija kusikika umempiga huyu mtoto, umemweka makovu namna hiyo. Mimi sindasema na wewe. Mimi nakuja kuandika barua, napeleka serikali ya mitaa, serikali ya mitaa inakwenda polisi, inakuja kukuchukua, mtakwenda kuzungumza huko huko mbele.
Kabisa.
Sababu sisi tumekuita kwa upendo hapa.
Kabisa.
Hatukutaka kwenda polisi. Tungetaka kwenda polisi mpaka saa hizi tungeenda kuzungumzia wapi?
Kituoni.
Polisi, kituoni.
Yaani hata wale mngeniita wale ningekuwa vizuri zaidi.
Sio vizuri. Hiyo wewe usiseme ndio vizuri tungeenda.
Mngeanzia pale.
Ina maana mimi umenisalau.
Sio kudharau kwa sababu washaniitia mara ngapi nikamchukue. Wanajua wanakomkutaka wanamkamatia wapi.
Lakini hawajakuruhusu umpige.
Mimi walikwambia wewe mtoto wewe umpige.
Mimi sijampiga mpaka kuna nini.
Kampige.
Huko kwingine ni utundu wewe mwenyewe na wenzio.
Hapana.
Mbona akasema baba ndio kanipiga?
Kaka, hizi ni fimbo.
Na huyu mtoto
Kafundishwa na hao ambao waambie baba ndiye alikuwa anakufanya.
Na huyu naye.
huyo.
Na huyu naye, unaweza kumfundisha huyu.
Huyu anachukulia kama ninavyomuonjaga, ndio maana anachukulia kwamba baba anampigaga.
Hamna.
Hizo fimbo huko kapigwa na nani? Hizo fimbo kaanguka mtaroni.
Hapo wewe, wewe.
Ulimpiga wewe.
Na hapo mjumbe amemchukulia kijirani, yani amemchukulia, amemfanyia usmart, yani kumchukulia kwamba jirani na nini, na kwa sababu ni mara ya kwanza mjumbe anapata hili shtaka, na kwa sababu watu wameliongea kumtetea huyo mtoto, hawakuwa na nia ya kumfikisha polisi, lakini walikuwa wanataka wamkanye ili huyo baba aache tabia ya kumpiga huyu mtoto, kwa sababu ni mtoto mdogo kiukweli, na watoto wetu kama wanavyojua utundu ni kawaida. Baba anadai mtoto ni mtundu, sijui mtoto hajui kuandika, sijui nini, mtoto yuko darasa la pili. Kwa majirani hawajafurahishwa kiukweli na kitendo cha huyo baba alichokuwa anakifanya kwa mtoto wake. Kwanza ni aibu, baba unampigaje mtoto wako mpaka unamng'ata? Unampiga mtoto wako mpaka unamng'ata meno, baba mwanaume mzima. Yaani mimi sioni kama ni sawa kiukweli. Sawa, mtoto kama anakosea anaweza akachapwa. Yaani kawaida, yani akaadhibiwa ile kiutoto kwamba amekosea anachapwa, lakini sio kiasi hichi mpaka cha kumtoa makovu na kumuumiza mtoto kama hivi. Hapa ndio inapoingia kwenye ukatili sasa. Huu tunaosema kwamba watoto wanakuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Hii ni Kimara, na huyo ni baba mzazi ambaye anamfanyia vitendo hivyo mtoto wake, kijana wake, mtoto wake wa kwanza wa kiume. Anamfanyia vitendo hivyo vya kumnyanyasa kimwili, sijui nisemeje, yani kumfanyia vitendo vya ukatili vya kumpiga katika mwili wake. Kwa hiyo mwisho wa siku mjumbe alisema watu wote waliokuwepo pale ndo watakao kuwa mashahidi kwa mara nyingine tena atakayopata taarifa kwamba huyu mtoto anapigwa. Kwa hiyo watu waliandika majina na wakasaini, japo yule baba alikataa kusaini, lakini watu tulisaini tukamwambia haina shida, mashahidi tupo. Safari nyingine tena akimpiga yule mtoto kiasi hicho, basi atafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Hebu kwanza andika juu hapo jina la nani hapo la mjumbe na nani namba ya simu na nini, na kila mmoja apitishie hapa majina yao wote.
Ushahidi.
Eh.
Mtoto akisikika analia, si majirani wapo.
Baba Shadia.
Eh.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyaona mengi tu. Mimi nafikiri na mengine tuyachukue kama somo ambao tunakutana nayo humu kwenye hii YouTube channel yangu ya Geah Habibu.